Kutokana na taarifa ya ujasusi, wapelelezi wameeleza jinsi washukiwa wanne walivamia kanisa la Tabuga PCEA mjini Lanet kule kaunti ya Nakuru, uvamizi ulioishia katika mauaji ya mhubiri Julius Ndumia tarehe 4 mwezi huu. Huku hayo yakijiri, washukiwa wawili kwenye mauaji hayo watasalia korokoroni kwa siku 21 zaidi ili kuruhusu polisi kutamatisha uchunguzi wao. Felix Okumu na Beryl Nafula wanadaiwa kupatikana na simu za mwenda zake. Anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Ruth Samoei Chesenge ni kwamba wito wa uchunguzi wa kifo cha Ndumia ulishamiri katika mazishi yake hii leo.
Na giza na upweke au.
Ni katika mazishi ya Julius Ndumia iliyofanyika Tetu, kaunti ya Nyeri, familia, jamaa na marafiki walipojumuika kumwomboleza mhubiri huyo aliyeuawa kinyama wiki moja iliyopita.
The hardest part of this loss is learning how to live in a world without you physically beside us.
Wito wa uchunguzi wa kina ulitolewa na viongozi waliofika.
Mwambie William Ruto vile tunataka aagize huyu mchungaji video CCTV itolewe tuone.
So we are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice.
We have seen the little that has been done. We'll ask for more. And if there is need for mobilization of the church to follow it, you know we are never shy to do it.
Wakati huo huo, Felix Okumu na Beryl Nafula walifikishwa kwenye mahakama kuu ya Nakuru siku 3 baada ya kukamatwa kwao kwa madai ya kuhusika na kifo cha Ndumia mnamo Mei tarehe 4 mwaka huu. Kulingana na wapelelezi, ishara kutoka kwa simu ya mwenda zake iliyokuwa imeibwa na washukiwa hao ndiyo iliwaelekeza wadadisi kuwanasa wawili hao. Afisa anayepeleleza kesi hii akiomba mahakama muda zaidi kupekua data ya simu.
So tunahitaji muda ili kupeleka hiyo simu na SIM cards kwa forensic lab ya cyber huko Nairobi ili kuwa analyzed ndio tuweze kulink na suspicious transactions ambazo zimefanyika za M-Pesa toka kwa hiyo simu.
Aidha, walieleza jinsi wanahitaji muda huo kuchukua ripoti kwa washukiwa hao na kusubiri ripoti ya DNA kutoka maabara ya serikali. Wapelelezi wameeleza jinsi usiku wa mkasa watu wanne wanadaiwa kuvamia kanisa hilo ambapo walijifanya kama maafisa wa polisi. Wanne hao wanasemekana kumkamata Bernard Nyamwaka, bawabu wa kanisa hilo la Tabuga PCEA, kisha wakamwelekeza katika makazi ya mhubiri Ndumia ambapo walimwambia wanataka kufanya msako kwenye makazi yake.
So tunahitaji kuchukua samples za DNA kutoka kwa washukiwa ili kucompare na zile exhibit, DNA za exhibit tulipata kwa simu.
Wapelelezi walikuwa wameomba siku 30 ila mahakama ikaruhusu siku 21.
I will grant the prosecution only 21 days to detain the respondents herein at Menengai Police Station.
Kesi hiyo itatajwa Juni tarehe 3. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.